Very sad, sad week tukiongelea mambo na Kimani Mbugua.
Yeah, Kimani.
So na leo TikTok na
Talking of TikTok, nasikia wewe ulipata na mkubwa wa TikTok pale hivi. Ni sawa tu, deal is coming hapo.
True. So nilikutana na unanichanga
Na Kimani.
Tulikuwa kwa Kimani So kulikuwa na issue ya mental issue ilitokea through Kimani na through his TikTok ndo watu wa realize ya kwamba things are not okay.
Na mkubwa wa TikTok.
Na ukiangalia vile hata video zake vitu alikuwa na paka alitusi Nyako, akatusi wase bigibigi paka Uhuru. Unaniget?
Paka unye.
Paka unye, unanipata? So imekuwa issue ambayo kumbe niliendelea kuangalia hiyo story yake, kumbe alikuwa mambo na drug, alikuwa amejiingiza kwa mambo na drug abuse.
Kwa drug abuse, alikuwa anatumia drugs.
Mbaya sana. Hata kuna story ingine nilisikia, alikuwa interview akasema siku ingine alivuta weed mpaka akafeel amekuwa Spiderman. Zile
Anaanza yeye action movie ni mchocha msee. Unasema Alimedia amekuwa spider mbaya sana.
Na ni vile nilikuwa nafuatilia story ya babake, alikuwa anasema alikuwa tu boy mfiti. So vile aliingia Citizen TV akaanza kupata do na friends around ndo alimuingiza kwa mambo na drugs.
Kwa hiyo sector.
So ilikuwa inafika point na hata TikTok niliona TikTok kuna video ingine alikuwa na chapo, unaona by the way hayuko sawa, hayuko sawa, literally hayuko sawa.
As much as you are laughing, that guy ain't okay, si ndio?
True.
Hata pia fununu pia nasikia hadi alikuwa anatumia hadi coke.
Yes.
Cocaine.
Cocaine alikuwa anatumia mpaka nasikia alikuwa na mix hii isipoingia na Ana mix zote.
Ana mix zote. So and what changed? What changed at the end of the day? Because what simu za pesa ikakuwa mingi na nini na nini ndio akaanza kutumia. What really changed at the end of the day?
I think they're friends.
Are you sure friends? Because saa zingine mimi natunekeleanga friends. Yeah. Mimi nikiona wewe unaiba. And from where I am, siwezi anza kuiba juu unaiba. Unanipata?
You see what happened is sometimes we are different people. Nanipata? The way mwenye unajua mimi naweza kuwa na wewe na usini influence my behavior. But kuna mwingine akuwa na wewe uta influence. Naniget? So unakuta kwamba as much as tunaweza ongelelea ni individualism, but unakuta unajua most of the people don't know how to make their own decision. Nanipata? So unakuta ya kwamba lazima ukiambiwa enda right unaenda right, ukiambiwa enda left unaenda left.
Wana make your decision.
Alafu another thing ni vile mtu akishika pesa mingi hajaishika anataka kuexplore the world. Nanipata? For the same na kama Peter Salasya. Nanipata? Peter Salasya kuna video ilikuwa paka nikakuwa so worried. As a leader uko na video kwa club una dance. Unanipa, what are you showing to leaders? Unanipata? Young people washow nini? Kukunywa ni sawa. Unanipata? Na sijui kama uliona video ingine alifanywa interview Peter tu mwenyewe akasema Obinna akamuuliza unavutanga weed masaa zake, unanipata? So what comes to the picture unajaribu kuleta to the world, unanipata? Kwa sababu kuna wasee wanakufuatilia. The same na Kimani, unanipata? Kama ule msee unakuta labda huyo Kimani hakuwa easy ku make his decision, unanipata? Na do ilikuwa mob, unanipata? You imagine you're in the biggest company, unanipata?
company, TV station Ever.
Ile do unapata ilikuwa msee, yeah.
Tuko na Young Bill anasema tuned in.
Milionea karibu sana.
Young Millionaire, Karibu tena sana.
Ndio hiyo.
So with me I've been meditating and I've been thinking on it a lot. Hata zile pia hata tunaweza sema ni mabeshte.
Work pressure.
Yeah. Yenye ili lead to all that. Because work pressure as unapatanga msee anasemanga ile pressure iko job na nini kudeliver na nini na nini na nini lazima. So unaona hata unaweza pata na msanii anakwambia mimi naenda stage lazima nipi work pressure na nini na nini na nini na kila kitu.
Lazima True.
Mimi I feel like pia work pressure inaweza kuwa imechangia in one way or another.
It can be one of the factors ambavyo people need you to deliver. Ukue uende kwa
DJ Rams anasema ako ndani tena sana, karibu tena sana DJ Ramza.
karibu sana, ndio aende kwa stage vile tu umesema lazima achukue kitu kwa sababu kuna ile standard watu wamemweka. Na hapo ndio place tuna we as people ama young people tunakosea kwa sababu tumewekwa Unajua sasa kama celebrity alikuwa celebrity, tuseme Zen.
Provided uko in the media.
Unanipata? Well, you are a celeb. Ile labda statue watu walikuwa wamemweka, we need this standard. Unanipata? So for you to maintain that standard, lazima uvute, lazima ukunywe pombe, kwa sababu kuna watu wengine hawezi ingia
Kama inasikika, Hawezi ingia.
Hawezi ingia job bila kama hawajatei. Unaniget? Hawezi ingia wera, hawezi ingia hata kwa football kama hawajatei au hawajafanya kitu yoyote.
Hawajatei.
So unakuja sasa umekuwa independent kwa hiyo. Na remember ya kwamba yes, unatumia as a mechanism.
Yeah, coping mechanism.
Coping mechanism. But hujui ya kwamba inaweza fika to a place for addiction.
The end results. True.
Unaniget? For example, labda Kimani alianza kama co-citizen. Remember alikuwa na do. Alikuwa na maintain hiyo point. Unaniget? But sasa unakuta ya kwamba ana do. Unaniget? Sasa unakuta labda kuna alikuwa atakana meze pa lisikia paka kuna bipolar.
Bipolar.
Bipolar, unaniget? Paka alikuwa pezuku ungeangalia video zake ya TikTok paka
Reaction zake na kila kitu. Yeah.
Unaniget?
Yeah, is this the humble Kimani we knew,
Unashinda, no, there's something wrong. Paka ikafika point babake alikuja aka apologize in behalf of his son. I just love the way our dad came out, the way they supported Kimani. Kukuja tu to the media kuambia wasee, by the I'm sorry because of our child, because hakufanya akitaka.
We are sorry, yeah, for Akitaka, it wasn't written.
So unakuta kuna ile medication alikuwa anataka na alikuwa ana maintain nayo.
Apate.
So unakuta kwa sababu ya do hana.
Ana.
Labda akipata do ni drugs.
Ni drug,
Unaniget? Labda budaka anakuwa anamtumia hii do ya kufanyia. Na amesema ameenda sijui rehab how many times. But we cannot lose hope on Kimani. Because we know he can be able to stand. And what I can be able to say to citizen ama to citizen ama wananchi, unaniget?
Netizens, wananchi. Not Citizen TV, citizen as our citizen as a country.
No, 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 Citizen TV. Tuseme tu wananchi, unanipata? Don't be quick to judge. Don't be quick to judge. Unaniget? Kama msee anapitia hardship, let us support him. Tusingoje kama Chira amedai ndio kuja 5 million. Haitamwel.
Haitamwel, yeah.
Unanipata? Ati tuchange 10 million. Mimi nilipenda kitu Obinna alifanya. Unanipata? Alikama out akasema we need to support this boy. Kwa sababu hii ndio njia yenyewe inaweza tumuulize rehab. Hata kama alienda rehab how many times. Mimi na believe ya kwamba True, true.
We never give up on one of our own.
Kwa sababu leo ni yeye, kesho huwezi jua. Kwa sababu remember watu wetu wako huku nje. Bro zetu wako huku nje. Sisi wetu wako huku nje. Hatujui nini ita happen. So tukianza ku finger point, remember tukifinger point hizi tatu inaturudia sisi. Unanipata?
True.
Watu wajuangi ukipoint hivi hizi zingine Hizi zinakurudia.
zinakurudia kwako. Zinarudia mara tatu, inashinda ni mara tatu, times three,
Mara tatu, unaniget? So inamaanisha ya kwamba ukisahau point mtu ya kwamba mke wako sasa anatumia drugs au aje.
True.
Kwa sababu we are mingle with other children. Unanipata? Hatujui watu wetu akitoka kwa hao wanaenda wapi. Let's be supportive. Unaniget? Huyu msee vile amesema, si ati nilisikia wananchi wanasema kwamba Kimani anatafuta do.
Wameanza kumnini,
Unaniget? Ati oh, hiyo tu hata hatuwezi changa. Nani amekwambia utoe?
So, Kimani anatafuta do na mnamuona hata state yenye yako.
State.
Unajua kuna kitu utaona hii ni acting, this is acting. Na kuna ingine utaona useme yenyewe this beyond acting, eh. This is serious.
No.
Mbaya sana. Kuna Ramza anaulizia Chitai ako wapi? Chitai, they are out on an official business.
True.
Wakiwa na Boniface himself, si ndio? So inafaa with me by then iliboeka the way tumesema human beings, we are always ready, fast, quick to judge. Anipata hataki kujua what is your story at the end of the day. Probably tumeona tu hivi we start judging. Kama ni matusi tutakupatia, kama nini tutakupatia. And of which hiyo haisaidii.
Haisaidii.
Yeah, ina bring that is Kimani, it is a special case.
True.
The more tunaendelea kumcriticize ndo the more hata ana lose hope na life. Unanipata? We never know, there are so many factors zenye zilizokuwa zilifanya hata aka lose hope. Tumetaja only two, but there are kuna so many other.
There's Many,
We cannot just judge ati oh because aliingia huko akapata. We never know. Mbona we have other anchors and they're just doing fine. Why? Na wanalipwa kwanza hata more than Kimani.
Wanalipwa. True.
Wanipata? So mbona tu yeye akafika to that state at the end of the day?
True.
You see, those are the questions we should be asking ourselves, and we should also be praying for him because we really, really need him back on our media. He was doing a good job.
He was a great person.
Mbaya sana.
Another thing nilikuwa tumeona ya kwamba unakumbuka hata alisema amekuwa infected But Adad alikama out akasema
Hiyo, si ndio?
Eh.
Phyllis Mora, karibu tena sana, keep it up. We are keep it up from where you are.
That's Phyllis Mora is my friend na anatufuatilianga sana. Hata alikuwa anasema tutamuinvite one day to our studio just to learn one or two things.
Akam Akam
One or two things. So tutapanga one of the Saturday at least akam kwa sababu we are all content creator, we build each other, si ndio?
ama Tuesday. Yeah, akam through, karibu tena Phyllis, tunakaribisha.
Karibu, Phyllis Mora. Na our fans anazaenda kumsupport Phyllis Mora kwa YouTube page Phyllis Mora. I think is Phyllis Mora.
Phyllis Mora.
Phyllis Mora, yeah.
Nice.
Unazaenda kumsupport, anafanyanga content ya different things. So tuende tumsupport na things will be well.
Yeah, we are supporting you from our end, si ndio?
Can True.